Acha utani Ndase, unikumbuki?
Sikukumbuki.
Mimi ni Kalisa rafiki yako.
Kalisa? Wewe ni rafiki yangu mimi?
Ndiyo, kabla hujatoroka kwenu ulikuja kuniaga.
Kwa maana hiyo, unajua hata sababu iliyonifanya nitoroke ngome ya Mwana Kipambalagate? Sababu ni nini Kaisa? Tafadhali nataka kujua.
Sababu ni mdogo wako mwenye tabia mbaya Kaise.
Kaise, wewe huoni kama hicho unachotaka kukifanya sio kitu kizuri?
Naona, lakini mimi nakupenda.
Kaise!
Samahani, samahani Ndase, ni huyu mdogo wako Kaise ndio amenishawishi.
Mwanamume usiokuwa na Mfalme! Sikutegemea kama ningefanyia unyama kiasi. Roho inaniuma sana wazazi wangu.
Pole sana mwanangu Ndase.
Lakini kwa nini hamkunieleza mapema mara tu baada niliporejea toka ngome ya Mwana Lukengele?
Tuliogopa tutakuumiza tena mwanangu.
Pia hatukutaka uende mbali na sisi kama ulivyofanya mwanzo.
Mmenikosea sana wazazi wangu.
Tusamee Ndase mwanangu.
Na kwa nini mlimruhusu Kaise kuolewa na mfalme?
Mila zetu zinaruhusu mfalme kuoa ndugu wa tumbo moja.
Nilishakwambia mwanangu juu ya hilo.
Na kwa nini Kaise ameolewa haraka mara tu baada ya mimi kuondoka Mwana Kipambalagate?
Siku chache kabla ya ndoa yako, Kaise aliniambia.
Siku chache zijazo Mfalme Galagaluka atamuoa dadangu Ndase.
Hilo lipo wazi mwanangu Kaise.
Mama, lakini mimi nina pingamizi.
Pingamizi? Pingamizi na nini mwanangu Kaise? Huo ni uchulo.
Mfalme kaniahidi vitu vingi.
Ah, we mtoto, mfalme kakuahidi vitu gani hivyo?
Mfalme kaahidi kunioa. Sasa nataka kumuoa Ndase, sijui itakuwaje.
Mfalme hawezi kuahidi wasichana wawili ndoa na kataa.
Ndio hivyo sasa. Wewe mama unampendelea mwanao Ndase. Sasa sijui itakuwaje.
Hiyo ndio sababu ya haraka Kaise kuolewa na mfalme.
Msamehe mdogo wako Kaise mwanangu.
Nimeshamsamehe.
Hata ukimnunia ameshaolewa na mfalme.
Sawa, lakini nina ombi moja wazazi wangu.
Ombi gani hilo mwanangu?
Naomba nirudi Mwana Lukengele nikaonane na mume wangu Suguru.
Sawa, lakini usitusahau kama mwanzo mwanangu.
Siwezi kuwasahau wazazi wangu. Nawapenda sana.
Hodi. Hodi. Mwenyewe. Otema.
Karibu.
Oh.
Oh, Katemi. Mwana Kipambalagate.
Mwani hana ukindu, ukindu na wewe.
Karibu kae.
Asante sana. Nimekuja kukusikiliza Otema. Niambie.
Kama unavyojua, kwangu mimi ukosi jambo. Nina habari njema nataka kukuambia.
Habari gani hizi?
Katemi, unajua tatizo linalomsumbua mfalme wetu Gala Galauka Kipambalagate?
Kikweli sifahamu Otema.
Wewe uko wapi? Hivi unaishi katika ngome hii ya mfalme Gala Galauka Kipambalagate?
Ni kweli mimi naishi katika ngome hii ya Mwana Kipambalagate. Lakini kama unavyojua Otema, mimi ni mtu wa kazi, wala sina muda wa kufuatilia mambo ya watu.
Umesema vizuri sana Katemi. Sasa hapa kuna kazi. Wewe umesema mtu wa kazi? Nakupa kazi ufanye. Uko tayari?
Siwezi nikasema kwamba nipo tayari mpaka nijue ni kazi gani.
Wewe umesema mtu wa kazi. Ujasiri wako uko wapi? Mbona unaogopa?
Sio kama naogopa Otema, ila ninachofia ninaweza nikakubali, halafu nikapewa kazi ya kwenda kumuoa mamangu mzazi. Sasa huoni kama ni hatari?
Hamna mtu anayetaka kumuua mamako mzazi Katemi. Mfalme Gala Galauka ana tatizo la kingusa.
Kingusa?
Ndiyo, hivyo hawezi kumpatia ujauzito mwanamke wa aina yoyote.
Sasa wewe unataka mimi nifanye kazi gani?
Hapo ndio nilipokuwa napataka. Mkewe mdogo Kaise anataka ujauzito kutoka kwa mwanaume mwingine.
Kwa hiyo mwanamume ndio umechagua mimi?
Bila shaka.
Oh.